Msanii wa muziki wa kizazi kipya ambaye amewahi kusumbua na hit song yake inaitwa Commando, namzungumzia Mavokali. Yeye ameeleza kuwa amepitia katika kipindi kigumu kwa takriban miaka 2 mfululizo. Maelezo ambayo ameyatoa Mavokali, amesema kwamba amepitia changamoto nyingi ikiwemo dhulma na maumivu makali kiasi cha kutaka kukata tamaa na kuachana na muziki. Takumbuka Mavokali alijikuta kwenye huzuni kubwa pale YouTube channel yake ilipochukuliwa, alafu yani hivyo, alafu ilikuwa inaingiza hela nyingi, lakini msanii huyo ameeleza hayo kupitia Insta story yake ya pale kwenye ukurasa wa Instagram, ambapo amesema kuna kipindi aliamini kama atafahamika na kuwa mwanamuziki mzuri basi atatoa matatizo yake yote, lakini baada ya kujulikana ikawa kinyume chake, kwani ndipo changamoto zilipozidi. Katika kile ambacho amekiandika na kwa undani ni kwamba ameandika, kipindi nilipoanza kufanya mziki nilikuwa na ndoto kubwa sana. Nilitamani siku moja nijulikane na kazi zangu zipate kufika kwa watu wengi. Nilikuwa naamini kwamba mafanikio yakifika basi maisha yangekuwa mepesi na muziki ungekuwa sehemu ya furaha tu bila majaribu wala changamoto. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alinisaidia na nikaanza kujulikana, ndoto nilizokuwa nazo nilizokuwa nazitamani zikaanza kutimia. Cha kushangaza, baada ya kupata umaarufu ndipo nilipoanza kupitia kipindi kigumu zaidi katika maisha yangu na safari yangu ya muziki. Ndani ya miaka 2 iliyopita nimepitia maumivu, changamoto, dhulma na vikwazo vingi kwenye muziki wangu. Kulikuwa na nyakati za kukata tamaa, nyakati za kuumia kimya kimya na nyakati ambazo nilihisi kama kila kitu kinaenda kinyume na mimi. Lakini pamoja na yote hayo bado nipo hapa. Kuwepo kwangu mpaka leo si kwa nguvu zangu pekee, bali ni kwa uwezo wa rehema na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Kila hatua niliyobaki nayo ni ushuhuda kwamba Mungu bado ana sababu ya kuendelea. Na safari hii imenifundisha kwamba mafanikio hayamaanishi mwisho wa vita, bali wakati mwingine ndiyo mwanzo wa mtihani mkubwa zaidi. Lakini pia imenifundisha kuwa hakuna giza linalodumu milele kwa mtu anayemtegemea Mungu. Naamini bado kuna sababu ya ndoto yangu kuendelea kuishi. Yes, sasa hiko ndicho ambacho amekiandika Mavokali kupitia ukurasa wake wa Instagram, na maoni yamekuwa ni mengi sana kwa jinsi ambavyo yeye ameshare hii taarifa kwa yale ambayo yeye anayapitia ikiwemo kudhulumiwa. Yes.